Majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ni sehemu inayowaweka wanawake mbalimbali pamoja. Wanawake hawa ni wanawake wote wa vyama vyote, wa dini zote, wa kabila zote, wa makundi yote, alimradi ni wanawake. Majukwaa haya yanawaweka pamoja ili waweze kujadili na kupeana taarifa juu ya fursa za uchumi zilizopo na changamoto zinazowakabili ili kuja na ufumbuzi. Na majukwaa haya aliyaasisi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu akiwa makamu wa rais. Na ajenda hii imeendelea hata kipindi hiki yeye kama kiongozi mkuu wa nchi yetu, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wanafanya nini kwenye haya majukwaa? Wanawake wakiwa kwenye majukwaa ni rahisi kuwafikia. Ajenda yao ni ya uwezeshaji kiuchumi. Watapata mafunzo kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao tutakuwa tunawapeleka kwenye haya majukwaa. Inakuwa kama darasa, watauliza maswali, wataelimika. Majukwaa haya hata kama tunaandaa mafunzo labda kwa sauti, kwa video, ili wapelekee kwa pamoja waangalie. Hata kama tunawasiliana nao kwa masafa marefu ya Zoom conference, kwa simu au kwa Zoom video, ni rahisi kuungana nao kokote waliko, kijijini, kwenye kata, kwenye halmashauri, kwenye mkoa. Sasa kama ni masuala ya kuambia fursa za maendeleo, kama ni mikopo, kama ni uchumi wa aina yoyote, kama ni teknolojia, watapata pale. Changamoto za huyu alianza na biashara hii akafanikiwaje, akakwamaje, wote kwa pamoja wataelimishwa pale.
Sisi kama Baraza la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, kwanza nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona kundi hili muhimu la wanawake ambao walikuwa chini, hawapati fursa, hawapati elimu, hawapati taarifa kwa wakati sahihi. Mheshimiwa Rais alivyoliona hili wakati akiwa makamu wa rais, alianzisha mabaraza ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Sasa amekuwa rais, ameweza kuyasimamia kwa kina, na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa aliweza kuyasimamia, na kama mlivyoona alinikabidhi muongozo ambao umetoka wizara ya mama yetu mpendwa Dorothy Gwajima, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Watu wenye Ulemavu. Baada ya kukabidhiwa dodoso hili la muongozo kwa ajili ya namna gani tunakwenda. Kwa hiyo sisi kama leo tunaona tumekuja Mheshimiwa Waziri, tumeweza kupendekeza jukwaa letu la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Hawa tulili tumfikie huyu mwanamke aliye chini, tunahitaji kupatiwa elimu, lakini tunahitaji kupata mfuko rasmi wa kuweza kuzunguka kwenye wilaya zote, kwenye vijiji vyote ambako kunazaliwa hizi malighafi.
Jukwaa la wawezeshaji wa wanawake kiuchumi limeanzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wanawake ili waweze kujadili fursa za kiuchumi na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli zao za kiuchumi. Halmashauri ya Wilaya ya Sikonge imeunda majukwaa ya wanawake kuanzia ngazi ya kijiji, kata hadi wilaya. Majukwaa 71 katika vijiji 71, majukwaa 20 katika kata 20 na jukwaa moja la wilaya.